Kazi.
Yes, mambo vipi Tanzania? I go by the name Bob the Bab in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. E bana, karibu mpenzi mtazamaji wa Buborank TV. Kipindi ni Kazi Kazi episode ya 9. And of course unaweza kujiuliza kwa nini leo Optiger TZ hajaweza kuattend kwenye kipindi cha Kazi Kazi. Yes, mimi niko hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kumrepresent my brother ambaye yeye siku ya leo ameweza kuattend shughuli zingine ambazo ni za kujenga taifa letu adhimu kabisa la Tanzania. Yes, kipindi ni Kazi Kazi and of course tuko maeneo ya Majumba Sita. Na hapa hivi tumefika kwa kazi moja tu, kupiga story na mjasiriamali anayejihusisha na utengenezaji wa keki. Unataka kujua process nzima ya kutengeneza keki kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Je, unataka kujua soko la keki likoje kwa sasa hivi hapa nchini kwetu Tanzania? Stick around kuanzia mwanzo mpaka pale mwisho tutakapomaliza kipindi chetu siku ya leo. Twenzetu.
Kazi kazi.
Yes, tumefika hapa kwa Jimmy the King of Cakes. Na kama tunavyoona hapa kuna vitu vizuri vizuri, nini vitu vitamu kabisa. Brother, mambo vipi?
Safi boss.
Wewe jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jimmy Israel au Jimmy the King of Cakes.
Okay. Jimmy the King of Cakes ndio brand name yenu nyie hapa kama kampuni, si ndio? Tunataka tufahamu wewe unahusika kama nani hapa hivi?
Mimi ndo boss, ndo manager, ndo kila kitu.
Na ndo mtaalamu mwenyewe wa kutengeneza.
Mwenyewe ndio.
Okay. Nataka nifahamu kitu kimoja kabla hatujaanza kuongelea hivi hapa vitu vizuri hapa. Wewe umeanza kufanya lini kazi ya kutengeneza keki?
Almost one year kwa sasa. Nimeanza mwaka jana 2021, miezi kama mwezi wa pili. Kwa mpaka sasa hivi nina mwaka na miezi kama miwili.
Mwaka mmoja na kama miezi miwili.
Yeah.
Sasa brother, nataka tuzungumzie keki. Mtu anaposikia keki, unaweza ukamuelezeaje keki ni nini? Keki inatumika kwenye vitu gani na vitu kama hivyo?
Keki ni kama ishara fulani hivi ambayo inaweza ikajumuisha matukio au tukio fulani. Kwa hiyo ina present tukio fulani ila kwa furaha, sio kwa huzuni au kwa swala lingine. Hivyo so hivyo yani.
Mimi nilitaka nikuulize hapo mwanzoni kwamba kwa nini keki zinatengenezwa kwenye sherehe za kufurahia tu, kwenye misiba na vitu vya kuhuzunisha kama hivyo waga mara nyingi keki haitumiki, lakini umeelezea vizuri sana. Kuna vitu vingi sana hapa juu ya table, kama director hapo naamini unavipata vyote vizuri. Kuna maziwa naona hapa, kuna hii ni Blue Band na sukari na vitu vingine vingi ambavyo mimi sivifahamu. Nataka sasa utuelezee kimoja kimoja, na baada ya hapo tutaenda straight kwenye process kwamba mnatumia process gani kutengeneza keki.
Okay. Hapa tuna baadhi ya mahitaji ambavyo ni vya muhimu sana kwenye keki. Ingawa kuna vitu tunaita recipes, ambayo kitu tunaita recipe ni, I mean, ni kitu ambacho mtu anakuwa anakiandaa kwa mtiririko fulani. Maanake hapa nina vitu visivyopungua 7 kwa ajili ya kuandaa keki yetu, lakini mwingine anaweza akawa na zaidi ya 7, 8 au 9, lakini inategemea keki yake ni aina gani au ina ubora kiasi gani. Kwa hiyo kwa hapa tuna vitu kama 7, tuna sukari, tuna Prestige ama Blue Band.
Kama unaweza kukinyanyua na kuwaonyesha pale inakuwa vizuri zaidi.
Kwa kuanza tuna Prestige au Blue Band. Hii ni Blue Band au Prestige. Alafu hapo tuna brown sugar, hii ni sukari ya kawaida. Pia tuna white sugar, sukari nyeupe. Kidogo inakuwa adimu kidogo, ndio that's why nimeweka mbili, brown sugar na white sugar. Tuna mayai, tuna vanilla au ladha kwa jina lingine au testi. Tuna baking powder, tuna unga wa ngano ya, na tuna maziwa pia, maziwa fresh, ijapokuwa unaweza kutumia hiza mtindi au fresh hivyo.
Okay, sasa nahisi tuta go straight. Ngoja nivue na mimi miwani ili niweze kuona vitu vizuri kabisa hapa.
Sukari, umesema kuna brown sugar lakini pia kuna white sugar pale. Utofauti wa hizi sugar mbili ni nini kwenye utengenezaji wa keki?
Kwa utofauti wa brown sugar na white sugar, cha kwanza sukari brown inakuwaga na rangi yake kama unavyoiona. Kwa issue ya upondaji kwenye mchanganyiko inaweza ikatake muda mrefu, labda kusagika au nini. Na white sugar pia ipo, lakini hii inakuwa yani inalainika kwa haraka, keki yake pia inakuwa white ya ijapokuwa hii ukisaga vizuri haina tofauti, matumizi ni sawa. Kwa mimi nimeweka white sugar hii hapa na brown sugar ili kutofautisha, ijapokuwa kwa mtu labda anayejifunza au kwa mtu anayetaka kupika keki sio lazima awe na sukari. Hii pia ni sukari na inafanya kazi the same, yeah.
Okay, yeah, hivyo ni vitu viwili ambavyo naona kama vile vilikuwa vinafanana. Sasa nilikuwa nataka nijue utofauti wake nini. Sasa nataka tuende direct kwenye process, yani tukajue zile hatua tunazoweza kuzipitia kutengeneza keki yenye ubora kabisa. Kuna vitu hapa unavyo tayari na hisi unaweza ukatuelezea vizuri, wewe ndo mtaalamu.
Sasa hapa tuna process ya kuandaa keki yetu kama nilivyovielezea kwamba hii ni nini na hiki ni nini. Hii tunayoiona hapa ni mixer au mashine ya kuchanganyia mkorogo wetu. Pia tuna jiko, tuna aina nyingi za majiko. Kwa hili ni moja ya jiko ambalo tunalitumia au ambalo nalitumia. Na huu ni mzani, mzani tu wa kawaida wa jikoni wa kusaidia kupima pima vitu. Yeah. Process ya kwanza ambayo wengi wameijua na kuizoea, tunaanza na Blue Band na sukari, tunatia humu. Nitaelezea haraka haraka afu nitachagua ni njia ipi nitumie. Kwa Blue Band na sukari nitaisaga kwa muda almost dakika 15 20 kuendelea mpaka lisaa, inategemea na kiasi unachokiandaa. Then nikishamaliza nitaadi mayai. Baada ya kuadi mayai nitaadi unga na baking powder either kwa pamoja au kwa kuchanganya. Then nitakuwa na adi maziwa kidogo kidogo. Kwa kazi yake kubwa ya maziwa ni kunisaidia kulainisha ule mkorogo kama umeshakuwa mzito mzito. Kwa nikiweka maziwa nalainisha ile process isiwe ngumu ya. Na alafu nikimaliza namaliza na vanilla. Kwa mpaka hapo vitu kama saba vimeshatumika. Nikimaliza naandaa masufuria yangu au makopo yangu na kuingiza jikoni nasubiri keki iwe tayari. Lakini pia nina njia ya pili. Katika process hiyo hiyo nitaanza na Blue Band, sukari naweka pamoja, nagonga mayai kadhaa na yaweka pamoja, then nayazungusha. Kwa hiyo nikiwa nachanganya mkorogo wangu, yale mayai nimeyaweka as kitu tunaita catalyst. Yaani kitu ambacho kinaweza ku speed up reaction, inakuwa nania kwa haraka. Kwa hiyo yale mayai yananisaidia kulainisha vile vitu kwa haraka, either ndani ya dakika 10, 15, ikiwa nyingi sana hadi 20. Kwa hiyo huwezi kusikia ile texture, yani sukari ile huwezi kuisikia, inakuwa imelainika kabisa. Then after nikimaliza na add vanilla pamoja na baking powder pamoja, then naacha inakoroga kidogo. Kisha koroga ndo naanza kuweka yai moja moja, nikiwa nimeshayavunja naingiza moja moja. Nikishamaliza naanza kupimia unga kidogo kidogo, huku naendelea kuchanganya. Nikimaliza mkorogo wangu uko tayari, napimia kwenye masufuria naingiza jikoni. Yeah.
Okay, inaonekana kuna process mbili. Iko wapi unakuwa una prefer kuifanya sana?
Ninayo prefer zaidi ni ya kuwekea mayai pamoja na baking, I mean na Prestige pamoja na sukari. Then nikisha nini, haichukui muda mrefu kulainika. Kwa hiyo nikimaliza hapo process iliyobaki haichukui muda pia. Kwa hiyo inakuwa inaniokolea pia ya. Kwa hiyo nafanya hivyo na keki inatoka nzuri laini, haina ugumu wowote hivyo.
Okay. Unapokuwa unaanza kutengeneza keki kuanzia process ya kwanza, unachukua vitu unavimix hapo kwenye mashine na mpaka kwenda kubake na kila kitu, huwa inakuchukua muda gani kukamilisha kabisa process nzima?
Oh, mpaka kupika pamoja na kuchanganya. Kwa kuchanganya naweza nikatumia zaidi ya dakika 40 au lisaa moja, kwa sababu process ya mwanzo ndo ina ugumu haswa kwenye kusaga sukari na Prestige. Tunatakiwa kulainisha mpaka vilainike vile vitu kiasi ambacho kwanza inabadilika rangi. Kama tunavyoona Prestige iko yellowish, tukiweka na brown sugar, white sugar bado rangi ni hiyo hiyo, lakini the way inavyoendelea kusagika inaendelea kupoteza ile rangi mpaka inakuwa white. Kwa inavyokuwa white inakuwa smooth, kwa tayari imeshakuwa laini kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Pale ndo muda kidogo unakuwa umecost, lakini kwa process iliyobaki very simple, sababu vitu vingine Vinakuwa kama mayai yanakuwa na maji, kwa hiyo ule ulaini unakuwa sio kama mwanzo. Yeah, nikisha add unga ndo ule ugumu kidogo, lakini sio wa kutumia muda. Ni wakati tu wa kuchanganya huku na add, kwa ni kitu cha muda mfupi. Kwa dakika 40 hivi nafika na zaidi.
Na wakati unaelezea process zote zile mbili, ya kwanza pamoja na ile ya pili, au kutuambia labda Blue Band inakuwa inatumika kiasi fulani, sugar pia inatumika kiasi fulani, mayai yanatumika kiasi fulani ili kupata keki yenye ukubwa wa kiasi fulani.
Okay, sasa hapo tunaingia tena kwenye issue ya recipes. Kwa mfano ninaposema recipe, mimi nina vipimo vyangu binafsi ambavyo ni tofauti labda na mpishi mwingine. Kwangu mimi nikitaka kupika labda keki size ya bei fulani au size ya nusu kilo, nina baadhi ya vipimo ninavyovitumia. Kama hapa tutaandaa labda keki ya robo ambayo nitatumia vitu kiasi fulani, yani mfano Prestige nitatumia robo kilo, unga nitatumia robo pia, yani unga na Prestige au Blue Band zinakuwa the same ratio. Alafu sukari natumia a half, nusu ya hivyo vitu vikuu viwili. Mayai natumia kwenye robo na natumia mayai 4, kwenye nusu natumia mayai 7 hadi 8, inategemeana na size ya mayai, kama ni makubwa, kama ni madogo natumia 8, kama ni makubwa natumia 7. Na kikubwa hapo ni vile mayai yanakuwa na maji, kwa yale maji, ukubwa wa yai linakuwa na maji mengi. Ndio maana, na pia ndio maana tunapenda kutumia mayai ya kienyeji, I mean kisasa badala ya kienyeji, kwa sababu kisasa mayai yake yana maji mengi kuliko mayai ya kienyeji. Kwa hiyo natumia mayai 4 hapo kwenye robo, sukari napima robo kilo ambayo ni gramu 250, then naigawa nusu. Yeah. Kwa hiyo kwa keki yangu ana uwezo wa kula mtu ambaye haruhusiwi kutumia labda vitu vyenye sukari sana na nini, kwa sababu iko constant. Ni tofauti labda na upishi wa mtu mwingine, naweza nikala keki ya mtu mwingine sukari ni nyingi sana. Hapo naweza nikaconfirm kwamba huyu amezidisha sukari, labda ameenda na ratio fulani tofauti na ya kwangu. Kwa hiyo mimi ratio niliyoiweka au recipe ambayo naitumia is the best, na watu wengi naona wanavyoifurahia. Kwa hiyo hivyo.
Okay, umetuelezea vizuri process na I hope hata mtazamaji wa BubuRank TV sasa hivi anayekutazama atakuwa amepata tunasema darasa, hata kama ni darasa huru hilo tunaita, si ndio? Nataka sasa nifahamu soko la keki kwa hapa Tanzania, especially Dar es Salaam, maana hapa tupo Dar es Salaam, likoje?
Kwa issue ya soko iko vizuri, haswa kwa Dar es Salaam. Soko la keki liko vizuri kwa sababu every day, yani kila siku watu wanazaliwa, matukio yapo kila siku. Yani pamoja na kuwa changamoto zipo, lakini watu wamezaliwa. Kwa watu tunasema hatuna hela, hamna hela, lakini kuna wanao place order hata kama hali ni ngumu, lakini bado tunapata order na tunafanya. Kwa issue ya soko iko vizuri. Yeah.
Kuna wanaume, kuna wanawake, wapi wanaopenda sana keki?
Nina changamoto kwa hilo jibu, kwa jibu ya hilo swali, kwa sababu mimi naona wako constant. Yeah. Wanaume wengi na wateja wengi wanaume, sijajua labda ni za kwao au wanapelekea watu, labda una confirm kwenye kuandika jina, lakini mbali na kuandika jina nina wengi wanao place order kwangu, pia kwa wanawake, I mean wadada wako wengi yeah. Ila kwa haraka haraka warembo ndo wengi zaidi.
Okay, kipindi chetu huwa kimetarget sana sana vijana, na kuna vijana wengi kama wewe wametoka vyuoni lakini hawajapata mchongo, wamekaa nyumbani, wanatamani kufanya kazi kama yako. Kuna lipi la kuwaambia saa hii?
Kwa kweli kama kuna ambaye yupo na hana anachojishughulisha nacho, cha kwanza kumshauri angalia upande wa pili, cake is the best, kwa sababu unalala una maisha, unaamka una maisha.
Mfalme wa keki Jimmy. Sasa nataka ututajie mitandao yako ya kijamii, namba ya simu pia, watu wakitaka kutoa order wanakucheki moja kwa moja.
Okay, kwa majina, I mean kwa majina nayotumia mtandaoni kuna Jimmy Israeli kwa Instagram. Pia natumia Jimmy Israel au Jimmy the King of Cakes. Facebook pia Jimmy Israel hiyo hiyo. Na kwa WhatsApp pia kwa wenye namba zangu tuna nini, na business card pia zipo, zina location napopatikana, huduma ninazotoa, vyote vimejieleza. Na brandi pia ipo, wengi wanaijua, imeeleza kila kitu, delivery free kwa baadhi ya maeneo ambayo naweza kufika kwa wakati. Yeah.
Bana Jimmy, asante sana kwa time yako. Tumepiga story nyingi sana na I hope watazamaji watakuwa wameenjoy sana.
Yeah, nashukuru pia, nimeenjoy pia.
Okay, hatuna la ziada. I go by the name Buba the Bad Presenter in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Kipindi kilikuwa ni Kazi Kazi. Siku ya leo tulikuwa tunapiga story na Jimmy, the King of Cakes. I hope umejifunza process nzima ya kutengeneza keki, na wewe siku nyingine ukiwa umekaa nyumbani pale, naamini kabisa utatengeneza keki yako ambayo ni bora kabisa. Tucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Buborang TV. Usisahau pia kusubscribe our YouTube channel, kubofya pia kile kialama cha kengele, kuwa wa kwanza kabisa kuwa unapata zile notification zote kabisa tunazokuwekea kwenye YouTube channel yetu. Behind the camera ni my brother Director JP. Unaweza kumcheki pia Instagram, anapatikana kama Director JP. This is Buborang TV. Keep it live until next time. Ciao.
Kazi Kazi.